Nadhani wengi mmekuwa mkisikia taarifa inayomhusu Haji Manara dhidi ya Young Africans, na moja kati ya taarifa ambazo zilikuwa zinazungumzwa hapa karibuni baada ya rais wa Young Africans Engineer Hersi Said kuthibitisha kwamba Manara sio msemaji wa Young Africans, kuna taarifa zikazuka zikisema kwamba Manara yuko mbioni kurejea katika klabu yake ya zamani, klabu ya Simba Sports Club, na anarejea katika miamba hiyo. Taarifa nyingi zilikuwa zinazungumza hivyo. Sasa msemaji wa Simba Ahmed Ally yeye amefunguka mengi mazito kuhusiana na taarifa hizo za Haji Sunday kurejea katika timu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia amethibitisha mengi ya usuyo Haji Manara kurejea katika timu hiyo ya Simba Sports Club. Nadhani kumekuwa na maneno mengi sana ambayo yanazungumzwa. Yalizungumzwa kwamba Manara na Yanga anatafutiwa kitengo chingine ndani ya Yanga, lakini habari zikaja za ndani zikasema ya kwamba Manara mwenyewe amekataa na amekanusha ya kwamba hawezi kupewa na kukubali kazi nyingine yote ndani ya Yanga nje ya usemaji wa klabu. Yani hawezi kufanya kazi nyingine, hawezi kupewa kitengo chingine nje na kazi yake ambayo ameizoea na iliyompa umaarufu mkubwa katika soka la Tanzania, usemaji. Sasa hivi anaona ni bora, taarifa ambazo zinazungumzwa ni bora arejee katika timu yake ya zamani Simba Sports, ambapo akaangalie huko kama hicho kitengo chingine cha kupewa akapewe katika timu yake hiyo ambayo imemfanya awe Haji Manara maarufu Tanzania mpaka Young Africans wakamuona pale tu baada ya kuondoka katika timu ya wekundu wa Simba Sports Club. Mimi nataka tumsikie msemaji wa Simba Sports Ahmed Ally kwa kile alichokizungumza kuhusiana na ujio wa Haji Sunday Manara kurejea katika timu hiyo yenye maskani yake mtaa wa Msimbazi, Kariakoo, mtaa wa Kongo, ambapo mazoezi wanayofanyia pale Bunju. Amezungumza mengi mazito, lakini kubwa zaidi ni Haji Sunday Manara kurejea, lakini pia amegusia kwa timu mpya ya Simba vile ambavyo imeanza ligi kwa kupata matokeo bora, matokeo mazuri. Mchezo wa kwanza walishinda mabao 3-0, mchezo wa pili wakashinda mabao 4. Kwa hiyo ni moja kati ya jambo jema ambalo Simba wamelianza nalo msimu huu, lakini pia moja kati ya jambo ambalo linarejesha matumaini kwa mashabiki ambao walikata tamaa takriban misimu mitatu ambayo Simba ilikuwa haiko katika kiwango bora. Viongozi wa Simba inaelezwa ya kwamba wanafurahishwa na jinsi ambavyo timu imeanza ligi, lakini hata benchi la ufundi umemsikia kocha Fadlu Davids juzi alichokizungumza ya kwamba amefurahishwa na taarifa kutoka kwa kocha. Ameuamuru uongozi uwaongoze vijana wengine watano kutoka katika Simba B ambao watafanya mazoezi na timu ya wakubwa ya Simba Sports. Tumsikilize Ahmed Ally alichokizungumza kuhusiana na Haji Sunday Manara, lakini na yote hayo ambayo nimekudekezea hapa.
Jean Charles Ahoua tumefunga mabao 7 mpaka muda huu Simba Sports Club. Yeye peke yake amehusika kwenye mabao 3, kwa maana kufunga bao 1 na kutoa asisti mabao 2. Mungu atupe nini wana Simba? Tumempata kijana ana uwezo wa hali ya juu, na goli alilofunga leo ni goli la MVP. Amewachukua watu 6 akawapunguza, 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 akamwangalia mlinda mlango amekaa hovyo, akaweka kule goli. Kwa hiyo ameimprove pakubwa. Kingine ambacho kimeongezeka kwenye timu yetu hii leo kwenye upande wa ubora ni Steven Desse Mukwala, striker refu kuliko goli, hatimaye amefunga. Wow. Ni jambo la kufurahisha kumuona Steven anafunga. Kwa nini? Kwa sababu inamuondolea pressure aliyokuwa nayo. Asikwambie mtu, ushambuliaji ndio nafasi yenye pressure kubwa zaidi kwenye mpira, kwa sababu ni nafasi ambayo lakini ni rahisi kusema yule mshambuliaji hajui boli, kwa sababu wanachokiangalia ni magoli. Sasa kama mshambuliaji hafungi, maana yake ni kwamba anakuwa na mzigo mkubwa na anakuwa na pressure kubwa. Sasa kufunga kwake kuna faida mbili. Faida ya kwanza, inamuondolea yeye pressure aliyokuwa nayo kwamba okay, kumbe ninaweza nikafunga. Lakini vile vile inawaondolea pressure mashabiki. Mashabiki wa Simba pamoja na timu kupata mabao 3, mabao 4, lakini kama mshambuliaji kinara hajafunga hata bao moja, bado anakuwa na kiu ya yeye afunge. Hatimaye amefunga kileo, maana yake na mashabiki vile vile wame hajafa mtuko.
Mashabiki wameondokana na ile pressure, lakini cha kufurahisha zaidi ni kiwango mwendelezo cha Valentino Mashaka Mashaka. Mechi iliyopita aliingia kafunga, mechi hii ameingia kafunga. Maana yake ni kwamba hii ni saha ya ushindi ya Mwalimu Fadlu. Makosa B, umeona C, nenda kafanyia kazi. Na angalia anapoingia Valentino hachukui muda mrefu, anaingia kufunga. Maana yake anakuwa ameshasoma madhaifu mengi ya wapinzani, akiingia ananufaika nayo. Kusema kweli, ushindi huu wa leo umetupa faraja kubwa, kwa sababu tunaiona timu yetu sasa inazidi kuimarika, na timu yetu ni ngeni jamani. Kwa hiyo ni muhimu kupata nafasi ya kuendelea kuimarika. Lakini furaha kubwa ni kumuona Yusuf Kagoma amecheza kileo. Kucheza kwa Kagoma ni ishara kwamba amepona, kwa sababu alikuwa na majeraha, lakini kuwakata ngebe wale wote ambao walikuwa wanahisi ya kwamba Kagoma hachezi kwa sababu ana kesi. Kagoma hana kesi yoyote. Kagoma yuko clean na amepata leseni ya kuitumikia Simba tangu mwezi wa 7. Kwa hiyo kama kuna watu wanahangaika na kesi huko, wanahangaika penye hakuna. Kagoma ni mchezaji halali. Alipokuwa anachukua mali kwa Abdulrazak, anaondosha mashambulizi wewe, na pale ametoka majeruhi, bado hajakaa sawa sawa Kagoma.
Umeona Ahoua ndio yule ambaye ulikuwa unatuambia ama tusubiri tena?
Bado kuwa na subira. Kuwa na subira kaka, fasbir sabran jamila, kuweni na subira iliyokuwa njema. Ahoua bado kabisa hapa, yaani Ahoua bado yupo pre-season, anashtua shtua tu misuli bado. Ahoua siku akicheza kwenye ubora wake wa 15% na kuhakikishia wapinzani watavunja mechi. Jean Charles Ahoua siku akafunguka akacheza kwa uwezo wake wa 15%, wapinzani watamwambia refa, hawa watu wamezidi, vunja mechi. Anaendelea kuzoea taratibu, anaendelea kuimarika taratibu. Umeona goli alilofunga leo, ana uwezo wa kufunga magoli yale hata mara 20 kwenye mechi tofauti tofauti, sababu ana uwezo. Jean ana uwezo, yani Jean kama gari, ana uwezo wa kukata kona. Kwa hiyo anatoka na mali huku pembeni, ana uwezo wa kukata kona, akampunguza wa kwanza, wa pili, akaenda kama kulia akarudi kushoto, kama anakwenda mbele akarudi nyuma, akampiga mtu tobo. Huo uwezo Jean Charles Ahoua ana uwezo wa kufanya. Kwa hiyo magoli kama yale atafunga sana msimu huu. Kwa hiyo siku moja nitawaambia sasa Jean Charles Ahoua amefikisha ubora wake wa 20%. Hiyo siku mtaniambia.
Kileleni pa moto sana. Kileleni pa moto sana.
Ya, kwa sasa it's very early kuanza kucount kukaa kileleni, japo tuna furaha lakini ni mapema mno. Muhimu ni kuhakikisha kwamba tunashinda michezo yetu, na safari hii tumedhamiria kutopoteza hata mchezo mmoja, na naamini hatutoshuka pale. Mnaniona vizuri? Naona kuna taa imetoka hapa.
Zuberi, washa basi.
Huyu aliotoa taa ameridhika tayari.
Twende, imewaka, imeongezeka, yes.
Ameridhika?
Unang'aa semaji.
Bane. Bane. Mike ya kitenge hiyo.
Uko hewani.
Hii TV tunaijua mrengo wake.
Ipi?
Hii hapa.
Ah.
Tunaijua mrengo wake. Lakini mwenzetu tunampenda. Hivyo hivyo. Makvoko yako ya hatari mno.
Tuendelee na usemaji. Kwa hiyo gari limewaka au?
Tumeishia wapi?
Bado timu.
Gari bado halijawaka. Ndugu zanguni, lazima tuelezane kweli. Na nyinyi mnajua dada mzuri.
Baba Levo eh? Baba Levo.